Swahili Halisi Media International, jasiri haachi asili.
Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji, tuko hapa Market Theatre panaitwa. Ukiambiwa Market Theatre, theatre maana yake ni kwamba ni sehemu ya sanaa. Hapa ndio mambo yote yanafanyika. Hapa kuna stage moja kubwa. Ukumbi huu mimi nishashuhudia hapa Sarafina live, sio Sarafina ya kwenye sinema, Sarafina ya kwenye jukwaa. Lakini leo hii sijaja hapa kwa ajili ya hilo, nimekuja hapa kwa sababu niko na furaha kede kede. Nimeweza kupewa heshima ambayo Watanzania wameitekeleza kupitia tuzo za Zikomo. Niko na nani? Hebu tuone twenzetu. Babu, I told you. Naam, hapa bwana nina bibi hapa anajulikana, lakini ninaye ladies and gentlemen, today we've got a winner, journalist of the year, Mr.
Yeah.
Omar Abdallah Katanga. Katanga. Hebu tuambie kwanza ile tuzo yako jinsi ilivyokuwa jana, ilikuwa vipi?
Okay. Tuzo ilikuwa vizuri. Ukumbi ulipendeza, watu walikuwa wengi, kulikuwa na shamra shamra za kila aina. Ama kwa hakika kufanikiwa kushinda tuzo hii ya mwanahabari bora wa mwaka wa Afrika, nimefurahi sana. Imekuwa ni surprise kubwa sana kwangu, na hata wakati jina linatajwa sikuamini. Ilikuwa nusura niingie chini ya meza kwa hofu kwamba ni mimi nimetajwa. Niliogopa, lakini ndio mimi nimetajwa na hatimaye mimi ndio mshindi wa tuzo. Afrika inazungumza Omar Katanga kuwa ndiye mwanahabari bora kabisa Afrika kwa mwaka mzima 2024. Kwa hiyo ni habari njema sana, na washukuru sana wapiga kura, na washukuru wote ambao wameniunga mkono wa Tanzania duniani kote kwa kazi kubwa ambayo wameifanya.
Asante. Hapa bwana uko na huyu alisema sogea nikubambe, tumemsogelea. Aliniambia kwamba anaomba akifika aonane na mtu huyu. Tunamkumbuka, tunaheshimu. We salute Brenda Fassie.
Kabisa. Yeah. Brenda Fassie ni mwanadada ambaye binafsi namfurahia nyimbo zake mpaka leo, nyimbo zake ukizisikiliza ni kama mpya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ukanipa pia historia kidogo la huyu mwanadada alivyokuwa mtondo mtondo hivi kidogo mchangamfu, kwa na mimi nikasema hapana, nikaangalia sanamu lake ikiwa ni ishara ya kumkumbuka na kumwombea dua dada yetu. Mwenyezi Mungu ampumzishe salama huko aliko. Sisi tuliobaki duniani tunaendelea kumwombea dua. Brenda Fassie ameacha urithi mkubwa, urithi mzuri kabisa katika medani ya sanaa ya muziki.
Alisema sogea nikubambe, sogea nikubusu, nakupenda. Anakupenda ni kweli tunakupenda Brenda Fassie, tunapenda sanaa yake, tunapenda.
Yeah, tunakupenda Brenda. Yeah, kabisa kabisa.
Umefika hapa, umekutana na mengi na hili ni mojawapo, ila kuna mengi zaidi ambayo jana mmenishangaza.
Yeah. Naam.
Naomba mniambie hii siri. Mlikuwa mkiongea lugha. Kwanza naomba niwasemelee kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Vijana waliofika siku ya jana wote wametumia lugha ya Kiswahili na ilikuwa inapendeza.
Ya Kiswahili.
Hivi mlikaa au ilikuwaje mkawa wote mikakati yenu mmekwenda katika Kiswahili?
Hatukukaa hapo kabla kuzungumza, lakini imetokea kwa sababu Tanzania tunahubiri matumizi ya lugha ya Kiswahili popote.
Naam. Naam.
Zamani ilikuwa ni aibu kidogo kwenda kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa alafu wenzako wanazungumza lugha ya Kiingereza au Kifaransa, wewe ukaona ukizungumza Kiswahili kama vile utaonekana hukusoma, hujui chochote na nini zamani.
Hujasoma.
Lakini kwa sababu sasa hivi taifa zima tunapigania lugha yetu ya Kiswahili, ni lugha aushi kabisa, lugha adhimu ya Kiswahili duniani.
Naam.
Kwa hiyo hatuoni tabu, tunajisikia fahari kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa kutumia lugha ya Kiswahili, na ndiyo maana kwenye tuzo za Zikomo washindi wote waliopanda jukwaani kutoka Tanzania walipopata nafasi ya kuzungumza, wote tulizungumza lugha ya Kiswahili na ilikuwa inapendeza na tulishangiliwa, kwa sababu duniani sasa hivi Kiswahili kinakuwa, watu wengi wanazungumza Kiswahili.
Ni hivi UNESCO, Umoja wa Mataifa kupitia UNESCO wameitangaza siku ya tarehe 7 Julai kila mwaka ni siku ya Kiswahili.
Naam.
Na hapa pia balozi wetu Mheshimiwa James G. Bwana. Mheshimiwa James G. Bwana kwanza apewe maua yake na apewe maua yake balozi.
Apewe maua yake. Ni mtu na nusu yule.
Balozi ana uliona jana ndege nini yeah.
Anaupiga mwingi kweli kweli. Yuko vizuri. Yuko vizuri kabisa, ametupokea vizuri hapa.
Sasa katika yote Mheshimiwa balozi, Alikuwa anaandaa siku ya Kiswahili. Baadaye tukawa tunaona kwamba hapa pia kuna Julius Kambarage Nyerere katika msaada wake inajulikana alichokifanya, yatakuja baadaye. Nitakiwa kuwe na Nyerere Day Brenda apokee kidogo ashike, naam.
Ngoja ashike tuzo hii.
Tena angekuwepo mimi ninavyomjua, hii mbona yani angepiga vigelegele kama kwenye nyimbo zake ulisikia zile.
Ndio.
Alikuwa very charming. Ni mtu ambaye mimi personal, yani kibinadamu namjua, yani ile safi.
Brenda.
Okay, kwa hiyo tunaweza tukazungumzia kuhusu balozi kwamba tunataka tutengeneze Kiswahili mbali.
Naam.
Nyie ndio nilijiuliza nani aliwapa mkakati huu, lakini mmefanya vizuri.
Wenyewe tu.
Ila ulinifurahisha pia uliposimama pale ukawauliza which language should I speak here.
Yeah.
Inaonyesha kwamba si kwamba yani kile cha kizungu, si umekuja na ndege kama walivyokuja walituletea kizungu chao.
Sijui. Ndio. Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata wangeamua kusema ubwabwaje, ungebwabwaja ukasema hata Kichina ni hao.
Chochote kile mimi ningekimwaga, Ya ni hao, shi hao zhuang.
Kwa chao kwa Brenda Fassie.
Eh, shang yi hao hui cha, to South Africa.
Kwa Brenda Fassie. Kwa David Maduma.
Aha.
Kamera. Jamani, tusio na mengi, kuna mengi.
Kabisa.
Katanga, hongera sana bwana.
Kabisa. Bwana, shukrani sana Kasomfi.
Una neno la mwisho labda mimi nikupishe uongee na Brenda, uongee na tuzo yako.
Unipishe. Naam. Bila shaka yote.
Asante.
Brenda Fassie mwanadada ambaye tunamkumbuka sana kusema kweli, amefanya kazi kubwa sana ya muziki, ameitangaza Afrika Kusini, lakini ametangaza Kiswahili pia. Sogea nikupambe, sogea nikubusu, nakupenda, nakupenda. Ni Brenda Fassie. Anaimba lugha ya Kiswahili na ameweka alama kubwa sana katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu nyimbo zake zinapigwa duniani kote. Kwa hiyo ni fahari kubwa mimi kufika hapa Johannesburg, Afrika Kusini, kufika katika sanamu la Brenda Fassie, mwanadada ambaye nilikuwa namkubali sana, na hii tuzo na idedicate pia kwake Brenda Fassie kwa kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya. Hii tuzo ya mwanahabari bora wa mwaka Afrika, Brenda Fassie pia inamuhusu moja kwa moja na watu wengine wote duniani, hasa wa Afrika. Ama kwa hakika Zikomo Awards 2024 imeheshimisha Tanzania.
Okay. Jamani, mnajua hii kitu ni kubwa, kitu ambayo imekwenda mbali zaidi na zaidi. Hapa ninaye dada ambaye ni wa South Africa, amekutana na Omar Katanga ambaye amechukua tuzo hii ya Zikomo, akafurahia kweli kweli. Sasa naomba tumsikize dada anasema vipi. Now here, ICC.
Hello, I'm good.
Kunjani?
The award.
The award. Now you have seen the award, the Zikomo Award.
Oh, I'm happy to see the award.
Of course.
And
The best journalist of the year, whatever.
wow.
What is it when the best journalist of the year. Zikomo Africa Awards. Oh, congratulations.
Exactly. Thank you very much. Thank you. I love you.
Asante. Hapa ninaye mshindi wa tuzo maalum, wanasema makeup. Wewe ndio unatengeneza walimwengu. Hebu tuambie, kwako wewe hii tuzo ina maana gani?
I say ni kitu kikubwa sana. Kwanza imenifanya nijione kumbe Afrika inanitambua, Tanzania nzima inanitambua, na inanipa motisha ya kufanya kazi vizuri zaidi na zaidi.
Kuna kitu katika kazi yako labda hujakifanya japokuwa umepata hii tuzo. Ni kitu gani hicho unaweza kuambia watu?
Kuna kipindi unakuwa unapata wateja wa kimataifa, yani wa kutoka labda nje ya Afrika, Marekani. Umeona? Kwa hiyo unatamani watu wangekuwa wanajua kwamba unafanya hivyo vitu, lakini kupitia hii Afrika inatambua kama nipo na ninafanya hii kazi vizuri. Kwa hiyo nashukuru pia inanifanya watu wajue uwepo wangu. Nashukuru sana.